Kwa 0. Nadhani kitu gani ambacho kimewaangusha zaidi kama timu?
Cha kwanza mpira ulikuwa mgumu kama mlivyoangalia, lakini tulikuja tulijisahau majukumu tuliyopewa na mwalimu, tukaona kama tunawaweza, ndio tukafunguka, tukaanza kutengeneza makosa mengi. Ndio sababu kubwa ambayo imesababisha mpaka tumefungwa goli nne. Kama ulivyoangalia kipindi cha kwanza hadi dakika 25 mpira ulikuwa 50-50, lakini tulipojisahau kwamba tunawaweza na sisi tuwataki, tumesahau majukumu aliyotupa mwalimu, ndio kisa.
Katikati mlikuwa mnaonekana kupotea sana, kupoteana pale katikati, ni sababu ni nini hasa?
Kikubwa sana ni majukumu. Majukumu kama ulivyoangalia kipindi cha kwanza hakuwa mipira yoyote ambayo ilikuwa inapitia katikati, ilikuwa inaenda nje, walikuwa wanapigia pasi nje. Kwa hiyo tulikuja tulijisahau, pasi zikaanza kuingia katikati, ikasababisha mpaka tukafungwa magoli.
Nafasi mliopo hivi sasa katika msimamo wa ligi ni mbaya mno. Mnajiona mkisalia katika ligi ama championship mnaelekea?
Bado nafasi ipo, maana kuna nafasi ya playoffs. Sisi wenyewe tukishinda tu mechi nne tutatoka kule sehemu tulipo, japo tumepoteza hii, lakini mechi nne tukishinda tu zote hizo nne tunakuwa juu.
Matumaini hayo ya kushinda hizo mechi nne yapo?
Mjipangaje kuelekea mechi hizo?
Yapo sana, yapo sana, maana kuna timu zingine ambazo zimebaki, uwezo wao na wakwetu upo tu sawa. Kwa hiyo tuna nafasi.
Mikakati ya kujitoa huko sasa.
Mikakati kama mwalimu ameona makosa tuliyofanya, lakini bado tunaendelea, tutafanikiwa mpaka tufanye mwalimu alivyo instructions za mwalimu zote, mpaka tutafanikiwa tu, tutatoka kule sehemu tulipo.
Kuumia kwa mchezaji wenu mmoja kuliondoa kwenye hali ya mchezo?
Hapana, kuumia ni hali ya kawaida kwenye mchezo, ndio maana alitoka, lakini tukabaki tunacheza. Angekuwa kwamba ameumia ndio wote tutoke, ingekuwa ngumu, lakini tuliendelea kucheza.